Chelsea tunakula vyuma na tunakula vyuma vibaya mno, kiasi kwamba imeleta mvurugano katika mashabiki wa Chelsea kwamba tulikosea kumfukuza Thomas Tuchel, Potter apewe muda au Potter ni mdogo kwa timu kubwa ya Chelsea. Hao ndio maswali ambayo mashabiki wengi sana wanajiuliza na wanamalizana wenyewe kwa wenyewe. Nataka niyajibu hayo maswali kwa ukaribu sana. Naomba nijibu hili swali la tulikosea kumfukuza Thomas Tuchel au tulipatia. Jibu langu ni kwamba tulipatia kwa 100%. Thomas Tuchel alitakiwa kuondoka Chelsea. Nimeshaeleza sababu. Kitu ambacho mnatakiwa mjiulize ni kwamba Graham Potter alikuwa kocha sahihi wa kumrithi Thomas Tuchel? Hilo ndio swali la kujiuliza. Potter ni sahihi au sio sahihi? Ndio nataka nianze kuieleza. Matokeo mabovu ambayo tunayapata Chelsea sasa hivi, msimsingizie Graham Potter. Kwa sababu Chelsea tuna tabia ya kuwa na matokeo mabovu kila ikifika mwezi wa 11 na 12, kuanzia kipindi cha Didier Drogba. Kumbuka kipindi cha Andre Villas-Boas, ilivyofika mwezi wa 11 12 ndio tulipoanza kula vyuma. Ilivyofika mwezi wa kwanza raundi ya pili akatimuliwa. Angalia Antonio Conte msimu wake wa pili, ilivyofika mwezi wa 11 12 akaanza kula vyuma, nadhani mnakumbuka, akaondoka na yeye. Angalia msimu wa Sarri, tulipiga Sarri ball tukaperform vizuri sana, piga pasi mpaka 700 katika game moja. Ilivyofika mwezi wa 11 12 Sarri ball ikapotea, wachezaji wakaanza kucheza mpira wanaojua wao, mpaka Sarri akasema timu ya Chelsea ni ngumu kuimotivate, ni ngumu kuipa motisha.
E questo non mi piace. Mi piacerebbe arrivare negli spogliatoi, arrivare in sala stampa e poter parlare di aspetti tattici che abbiamo perso per aspetti tattici e non per aspetti mentali. Quindi è una squadra difficilissima da motivare e dobbiamo lavorare.
Nadhani mnakumbuka. Na yeye baada ya msimu kuisha akaona hii Chelsea haiwezi, akasepa. Angalia alivyokuja Frank Lampard msimu wake wa pili, tuliperform vizuri sana mpaka watu wakasema Chelsea anapambania kombe pamoja na Liverpool. Ilivyofika mwezi wa 11 12 tulikula vyuma. Mzunguko wa pili Lampard ya kubaki akaliwa kichwa. Angalia msimu uliopita wa Thomas Tuchel, naye hivyo hivyo tulienda vizuri, tukaenda unbeaten kwa muda mrefu, watu wakasema Chelsea anaenda kuchukua Premier League. Ilivyofika mwezi wa 11 12 tulikula vyuma kiasi kwamba watu tulitamani Thomas Tuchel afukuzwe mapema sana. Kwa hiyo swala la kufika mwezi wa 11 12 Chelsea kupotea sio kwa sababu ya kocha, hicho kitu tunacho tangia miaka hiyo. Kwa hiyo hiyo kwanza toeni kichwani. Sasa turudi katika mtazamo wa kimpira. Wakati Graham Potter yuko Chelsea alianza vizuri sana, game 9-10 bila kufungwa. Tulikuwa tuna fly, tunapaa, piga mpira mtamu sana, 1 to 2 touches zilikuwa zinapigwa kila kona ya dunia. Mason Mount alifufuka, akaanza kuichezesha timu, ana control tempo, anatoa assist, anafunga magoli, timu ikaonekana imepata pumzi ya uhai. Mpaka ilipofika game ya Brentford ndipo shida ilipoanzia, kwa sababu Chelsea ikaacha kucheza Potter ball. Badala ya kucheza 1 to 2 touch, badala ya kupata mpira na kuachia haraka, wachezaji wa Chelsea wakachoka, wakaanza kukaa na mpira kwa muda mrefu. Kovacic akaanza kukokota mpira, Schick, Gallagher, Sterling wote wakaanza kukokota mpira mpaka Mason Mount mwenyewe. Sasa nataka nieleze kwa nini Pulisic na Sterling walipelekwa wingback. Iko hivi, kwa mfumo wa Potter, wachezaji wanaoruhusiwa kukaa na mpira muda mrefu ni ma wingback. Ndio maana unaona akiwa Brighton, huku alikuwa amekaa Cucurella, huku alikuwa amekaa Lamptey, walikuwa wanaupiga mpira mwingi sana. Alivyokuja Chelsea, baada ya kumwona Pulisic na Sterling wanapenda kukokota mpira sana, akawapeleka wingback. Hiyo ndio sababu pekee ya jamaa kuwapeleka pembeni. Kwa hiyo Chelsea ikaacha kucheza 1 to 2 touch, na mpira wa kukokota ni mpira wa Thomas Tuchel. Angalia wachezaji ambao Thomas Tuchel aliwataka: Rafinha, Dembele, Sterling, De Jong. Hawa wote ni aina ya wachezaji ambao wanapenda kukaa na mpira mguuni.
Ndio mfumo wa Thomas Tuchel huo. Anapenda mchezaji wa 1v1, ila kwa Graham Potter hapendi mpira wa 1v1. Anataka mpira wa kuachia, ndio system yake inavyoenda. Kwa hiyo wachezaji walivyoacha kucheza mpira wa kuachia, wakaanza kukokota mpira, tukarudi katika mpira wa Thomas Tuchel. Na wote mnakumbuka chini ya Thomas Tuchel tulikuwa tunapata shida sana kwenye kufunga, tulikuwa tunaanzisha mpira pole pole sana, tunasema build up play, kutengeneza mashambulizi, tulikuwa very slow. Alafu tulikuwa hatuna akili ya kupasulia mpira katikati, tunafosi kukimbilia pembeni kwenye vibendera. Tulikuwa na wachezaji wabovu pembeni, ukimtoa Reece James, kila aliyekuwa anapiga cross alikuwa anapiga cross mavi. Tulivyoanza kucheza mpira wa Thomas Tuchel, Potter akagundua sasa hawa wachezaji wamekata moto. Na kwa sababu wachezaji wengi ni watu wazima, wameshakomaa kiubongo na kimwili, kubadilishika ni ngumu. Potter akabidi aende na mfumo ambao wameuzoea ili aweze kuondokana na hichi kipindi, kwa sababu kwa mfumo wake yeye wameshafeli. Na alivyoumia Reece James ndo likaleta pigo kubwa zaidi, kwa sababu kwa mfumo wa Thomas Tuchel Reece James lazima acheze, na Reece James ndo alikuwa mchezaji ambaye anaweza akaufufua ule mfumo, kwamba tukipeleka kwenye vibendera yeye ndo mtu pekee alikuwa anaweza akaleta matokeo. Potter hana jinsi, wachezaji hawabadilishiki. Thomas Tuchel amekaa Chelsea msimu mmoja na nusu, amepata madirisha matatu ya usajili, na yote aliyoyapata hakuna cha maana alichokifanya, bado tulibakia kucheza mpira ule ule. Tumpe Potter madirisha hata mawili, dirisha dogo na dirisha kubwa la msimu ujao, aweze kuwatoa wale wachezaji wazito wasiokuwa na chochote katika mfumo wake, aweze kuleta wachezaji wake hata watatu tu, alafu tuweze kuona timu itakuwa na maendeleo. Kama timu itakuwa na maendeleo, basi tupo katika mstari sahihi. Lakini kama atasajili ila bado timu haitokuwa na muendeleo, tutakuwa na haki ya kutimua kocha. Arteta msimu uliopita alikuwa wa kawaida sana, lakini akaijenga timu, Arsenal wakaona maendeleo. Msimu huu unaona jinsi wanavyopaa. Vile vile Potter alivyofika Brighton, msimu wa kwanza ulikuwa ni msimu mgumu sana, na msimu wa pili, msimu wa tatu system ikakubali, msimu wa nne ambao ndio ulikuwa msimu huu, mpaka anaondoka Brighton alikuwa pale katika nafasi za nne. Ni ishara kwamba mfumo wake unahitaji muda na unahitaji aina ya wachezaji ambao ni wepesi, ambao wana akili ya kujiongeza, ambao wana kasi. Na wachezaji wa aina hiyo hatuna Chelsea. Na pointi kubwa na pointi ya mwisho ni majeruhi. First team pale wengi hawapo. Nadhani mpaka tutakapotoka kombe la dunia watakuwa wamesharudi baadhi. Atapata nafasi ya kusajili wachezaji hata wawili dirisha dogo ambao wanaweza kaisaidia system yake. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo at least tutaanza kuweza kuona jinsi mfumo unavyoenda. Ni mimi Big P, sign out.